Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado kwenye viwanja vya Kikelewa ambapo ibada ya mwisho ya kumwaga marehemu Gardner G. Habash inafanyika. Kama ambavyo unaweza kutazama, watu mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kuweza kumuaga mpendo wao. Kwa mbali kabisa hapo namuona Lady JD akiwa hajiwezi kabisa. Unajua Lady JD alikuwa ni mmoja watu wa karibu kabisa wa Gardner G. Habash, na nikukumbushe kabisa waliwahi kufunga ndoa, japo ndoa yao ilifika muda fulani wakaachana, lakini ule ukaribu bado ulikuwepo. Tazame hapo Lady JD akiwa na masikitiko makubwa, majonzi makubwa, lakini pia mwili wa Gardner G. Habash ukiwa umebebwa hapo tayari kabisa ya kupelekwa kwa ajili ya watu kuweza kupata nafasi ya kuweza kumwaga kwa mara ya mwisho. Msiba wake umewagusa watu wengi sana na vilio, majonzi vimetanda. Wafanyakazi wenzake ambao alikuwa anafanya nao kazi, vijana ambao alikuwa akiwafundisha, wakiwa wengine walikuwa inspired na kile ambacho Gardner G. Habash alikuwa akikifanya. Wengi wapo hapa kwa ajili ya kuweza kumwaga. Nikumbushe tu siku ya jana watu wa Dar es Salaam walimwaga pale Leaders Club ambapo umati wa watu ulijitokeza, lakini pia PMTV tulikuwepo pale kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kilijiri. Kama ulipitwa, shuka hapo chini utaweza kutazama video zote ambazo tumekwisha kuwekea. Tazama hapo mwili wa Gardner G. Habash ukiwa umebebwa na tayari kabisa watu wakiwa wanaaga mwili huo, wafanyakazi wenzake, mtoto wake Malkia Karen. Nimeona watu wengi wakimpa pole Malkia Karen kwa sababu yupo kwenye situation ngumu sana. Kipindi ambacho yupo Malkia Karen ni kipindi kigumu sana, na hamna kitu kibaya kama kuondokewa na mzazi wake wa karibu. Huyu ambaye unamtazama hapo ni baba yake na Gardner G. Habash, lakini pia na mama yake wakiwa wametoka hapo kumwaga mtoto wao Gardner G. Habash, lakini pia Malkia Karen huyu akiwa anapita na familia, lakini pia na watangazaji wenzake. Moshi pia watu wamejitokeza kwa wingi kuweza kumuaga mpendwa wao. Hii inaonyesha kuwa Gardner G. Habash alikuwa akiishi na watu vizuri, alikuwa ni mtu wa watu, mtu mwenye upendo, na hata mimi nimesha kufanya naye interview kipindi cha nyuma kidogo. Gardner G. Habash alikuwa ni mtu ambaye anatamani mtu fulani ajue kitu fulani, yani ni mwepesi wa kukufundisha kitu ile hali kama ulikuwa haujui hicho kitu, lakini pia kama ulikuwa unatamani kufahamu hicho kitu. Mtazame hapo Malkia Karen akiwa anaenda kumwaga baba yake akisindikizwa na babu yake mzee Habash. Najua hii hali, hii situation ambayo Malkia Karen anayo sasa hivi ni situation ngumu sana. Tazama hapo anamuaga baba yake kwa mara ya mwisho. Na Gardner G. Habash ni mtu ambaye alikuwa akiipenda sana familia yake. Ukifuatilia kwenye ukurasa wa Instagram wa Gardner G. Habash utagundua hilo, lakini pia ukifuatilia kwenye ukurasa wa Malkia Karen utagundua hilo. Alikuwa akipostiana mara kwa mara, lakini pia ikaja ikaonekana kuwa marehemu Gardner G. Habash alikuwa na upendo pia na mjukuu wake ambaye anafahamika kwa jina la Caleb ambaye ni mtoto wa Malkia Karen. Tazama hapo ile tukio, Malkia Karen akiwa analia kwa uchungu, amempoteza baba, baba ambaye alikuwa ni mwalimu wake, baba ambaye alikuwa ni mentor wake, baba ambaye tatizo lilikuwa likitokea anamfuata na kumwambia, baba ambaye alikuwa anamrekebisha pale ambapo alikuwa anakosea. Leo hayupo naye tena, hatakuwa naye tena karibu, hatakuwa akimpigia tena simu. Hii inaumiza sana sana tena sana. Ningependa nisikie neno lote kutoka kwako mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi PMTV. Una nini la kusema kuhusiana na msiba huu? Kuna chochote ambacho ulikuwa unajifunza kutoka kwa Gardner G. Habash? Kuna chochote ambacho kilikuwa kinakuvutia kutoka kwa Gardner G. Habash? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, lakini pia nikupe tu habari njema kutoka PMBet. PMBet tunaambiwa kwa kila spini kuanzia shilingi 500 na kuendelea, ukicheza mchezo wote wa kasino unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia Kuna Toyota Harrier. Nenda kwenye tovuti ya PMBet ukiandika tu pmbet.co.tz. Rahisi sana, nenda pale jisajili, then anza kucheza mchezo wote wa kasino uweze kujishindia magari, lakini pia na pesa taslim. Mimi naitwa Niki Tozi kutoka PMTV. Tuambie ni nini ambacho umejifunza labda kutoka kwa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi cha pale Clouds TV, Gardner G. Habash. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.